Wewe unazipanga zile picha za kwanza, ya pili, ya tatu, kuona maendeleo yako ya vipimo.
Hapo kwa dada sijapanga ila nimejua.
Wewe mwenyewe kwenye simu yako unaona tarehe fulani ulichukua siku ngapi, tarehe fulani ulichukua siku gani, ulikuwa unaenda vipi.
Eh, eh,
Ni vizuri kufanya hivyo. So unajua kwa mfano sasa hivi ni wiki ya tatu, unajua kabisa siku 21 nimefika sehemu fulani, si ndio?
mm, okay.
Sasa hii itakusaidia kuona mwelekeo wa safari yako ya matibabu.
Sawa. Hivi ukitumia hivi, kwa mfano ukipima ukikuta huna, unaendelea kutumia zile dawa za hospitali au unaacha?
Ya hiyo ni wewe mwenyewe na mawazo yako na uelewa wako. Sasa inawezekana unazipenda sana. Sasa kama unazipenda kwani sasa kama huna ugonjwa unakunywa dawa nini?
Ah, sizipendi, ndio maana nimeuliza. Ndio maana nimeuliza. Okay.
Hapo si ndio inaingia neno mahaba, unaweza kuona da, mimi bila kidonge hichi mambo hayaendi. Basi unatumia, inategemea wewe na mtazamo wako.
Sasa si daktari unasema kwamba bana, kutoka na hivi sasa hivi usitumie dawa. Wewe mwenyewe si unasema?
Lakini kwa umri wako
Eh,
mbona hujala dawa za pressure? Kwa nini hujala dawa za pressure?
sina. Kwa sababu sina.
Kwa maana hiyo ukiwa huna ugonjwa hutakiwi kunywa dawa.
Ndio.
Sasa si ndio nakwambia huenda unazipenda. Ukiipenda sana huwezi kuacha kunywa. Kama kitu unakipenda unakunywaje? Na wewe huumi. Kwa mfano mimi sina malaria saizi. Niende tu pharmacy niambie daktari nipe, au yule muuzaji mheshimiwa nipe dawa za malaria.
Mm.
Unaumwa malaria ngapi? Ah, naipenda tu. Sasa niona nimechoka. Unajua kinachowasumbua wagonjwa wengi wa HIV ni hofu.
Mm.
Yaani huku anaambiwa kuna dawa, huku anaambiwa kuna dawa. Sasa da, anavurugikiwa. Anaona sijui ninywe, sijui nisinywe.
Mm.
Akipata kidogo homa na hata anatafuta kidonge chake. Sasa hivi nimetoka kupewa ripoti hapa kutoka Arusha, nimechoka kweli kweli.
Mm. Mm.
Kuna mtu kwa mujibu wa kauli yake.
Mm.
Naam. Nipe dakika 10 hivi ndugu yangu afu nipigie. Kwa mujibu wa kauli yake ndio nilikuwa naandika hapa. Yeye ana mwaka mmoja na miezi kadhaa hajala ARV. Na kila tarehe ikifika anakwenda anachukua dawa. Aliambiwa mpaka akafikia kuambiwa na virus 145,000. Akavumilia, akaendelea kwenda hospitali kila tarehe. Sasa leo kaambiwa na virus 1000. Sasa ndo kanipigia, ndo katoka hospitali.
Mm.
Sasa niulize hao jamaa vipi? Sasa virus yote 145,000 umeondolewa na dawa gani?
Mm.
Na mimi dawa hizi sili.
Mm.
Sasa aamini ana virus 1000 ambao kaambiwa na daktari wake, ambao kampigia simu, Au aambiwe taarifa ya mwaka jana ambayo alikuwa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka wa pili sasa, ambao alikuwa na virus 140,000, ni ajala ARV. Amini ripoti ipi? Kuna mtu bwana, unaona. Sasa ninachokiona mimi kwa mtazamo wangu, waliosoma Tanzania na wasiosoma vichwa vyao vinataka kulingana, wanashindana kwenye mishahara tu, huyu ataonekana na mshahara mkubwa, huyu ana mshahara mdogo, lakini hawana desturi waliosoma na wasiosoma kufanya research ya kile anachofanyiwa kina ukweli kiwango gani. Ili mradi huyu ni daktari kasema, yeye anapokea, na daktari ameshaona uzuzu wa waumini wao wagonjwa. Kwa kila linalokuja kichwani anamwambia mgonjwa, hafikiri kama ule mgonjwa ni binadamu, ana akili, anafuatilia afya yake, hafikiri hivyo. Yeye anatua tu, mimi ndo daktari, mimi ndo msomi, basi yule leo nitamwambia ripoti hii, kesho nitamwambia ripoti hii. Na huyu ni msomi, ana degree, ananipigia mimi simu ananiambia. Sasa unaona wasomi wa Tanzania jinsi walivyo. Na ndio maana nchi inaenda kimaneno tu, si kwa utendaji. Kwa sababu akili, wenye akili wanazidi kupotea, wanabakia mazoazo matupu. Sasa unasema hakuna dawa. Okay, fine, hakuna dawa. Hawa virus 145,000 wameenda wapi? Na huyu mtu ale ARV.
Eh.
Na unasema wewe, unajua tena uko hospitali kubwa, unatoa ripoti ya namna hii.
Mm.
Lakini kwa sababu anajua kabisa hawa nawaambia ni mazuzu. Leo nitamwambia hivi, kesho nitamwambia hivi. Maana yake kile anachokifanya si cha kweli. Kingekuwa cha kweli si kingekuwa hivi. Sasa mtu anakuambia bwana Msigwa unaniambiaje? Ni ile zile dawa ni siri. Sasa mimi nitakwambiaje? Mbona nitakwambiaje? Halo? Nipe muda kidogo. Kwa hiyo changamoto iko hapo kwa wagonjwa. Kwa hiyo mimi siwalaumu sana watu wa madaktari. Madaktari wameshaona udhaifu wa wagonjwa. Udhaifu wa wagonjwa. Ni kama leo nimemwona mtu mmoja anasema, si mpaka hata kuzungumza unaona haya wewe. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo jisemea watu wa taarabu letu jicho tu. Ukisikia huku na nyamaza, maisha yanaendelea. Lakini ni changamoto sana. Unawafanya watu wapumbavu, hawana akili, hawajielewi. Lakini kwa sababu wanaona hiyo, wanaona Watanzania wenyewe ndio hawa, acha tuwaburuze tu mpaka siku atanyooka sawa.
Kwa hiyo bora tu usitumie mtu, kwa sababu sasa kama ukitumia ndio kama hivyo inavyokuwa, ni bora hivyo
Sasa ni wewe akili yako ina.
usitumie. Sasa usipotumia ndio kama hivyo anakujua na.